Wewe unajua nimetumia gharama gani kupata Zindonga? Kanyaga basi useme babu wewe, vipi babu wewe? Unachukua na poa ni mtu wa kazi. Oh, wewe hizi anga zingine hizi si ndio? Mimi nakwambia kabisa hii namba chafu babu. Mimi natumia gharama kubwa sana kumpata binti yule. Oh, Zindonga.
Ehe. Bora ulivyokuja. Yaani mwanamke ni mbaya kweli yani. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu kweli kweli wewe mwanamke. Zindonga, wewe mbona mbaya namna hii wewe mwanamke? Ufai hata kidogo kwenye jamii wewe mwanamke. Yaani wakuniambia mimi yule ni muha wakati ni mpenzi wako. Ananiita mimi mgambo.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Huyu nani?
Wewe ndio umeingia kabidi tukuuliza wewe ni nani? Unaniuliza mimi tena nani?
Wewe ndio uniambia wewe nani? Umefuata nini hapa? Kaka yake au nani?
Kwani mwanangu anatafuta nini mpaka huku mwanangu?
Nikuulize wewe umenitafuta nini? Huku umefuata nini?
Aya, namuha naye kafika.
Oya, oya. Kitambo sana nishakwambia.
Mimi sio muha babu. Kitambo nimekwambia mimi sio muha. Nilikwambia toka kipindi kile. Ile mara ya kwanza na mara ya mwisho kuniita mimi muha. Mimi sio muha. Bro.
Wewe kama mgambo kazi yako ndio hiyo, mimi sio muha ujue.
Ah, bro nikome, mimi sio mgambo. Wewe. Wewe unataka kuniambia sisi wote umetufunga si ndio?
Jamani.
Shikamoo. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Lindonga, si unaona unaniaibisha mimi hapa. Sasa nakwambia, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu.
Basi mama, basi mama. Zindonga unamfanya mpaka mamako analia. Wewe mwanamke gani lakini? Mama, samahani kwanza mamangu, tumekuletea fujo kwako. Kusema kweli mimi niko natoka na mwanao. Zindonga. Zindonga, nakupa honyo la mwisho. Yaani hili ni honyo la kwanza na la mwisho. Sitaki tena kukuona kwenye maisha yangu. Ukiniona njiani nione kama ukoma. Pita hivi mimi nipite hivi. Baki naye huyu muuza samaki na huyu muha wako. Mimi tena achana na mimi. Sitaki.
Kindi!
Oya, oya.
Unaenda wapi bana?
Oya, mimi sio muha ujue.
Zindonga, naomba kuanzia leo hii usinijue nisikujue. Sijui umenielewa? Wewe mwanamke, sitaki nikuone tena. Kuomba. Nakuja nikuvunje miguu. Tafadhali. Na wewe si ndo muha, si ndo nani? Takuumiza. Oya, mimi naondoka. Oya.
Oya, mimi sija kunyoshwa kidole ndugu yangu. Mimi sija kunyoshwa. Hizi anga nyingine hizi.
Doli! Doli unaenda.
Zindonga wewe. Alafu wewe si nilikufukuza hapa mimi? Eh? Nilikufukuza hapa utoke. Leo umefuata nini hapa?
Mama acha basi, wote wameondoka hao. Huyu anabidi tutulie naye ndo niishi naye.
Ubaki na nani? Wapi? Lini? Eh?
Wewe Zindonga wewe. Sasa nasemaje? Hii mwanzo na mwisho. Usinijue, tusijuane. Fanya yako. Mama, naomba unisamehe sana. Sijaja hapa kusababisha ulie. Naomba unisamehe mama yangu. Ila wewe Zindonga wewe. Wewe. Nitakupiga basi. Mama nisamehe sana. Nisamehe sana. Wewe.
Mwanangu.
Uwazinja!
Zinja, unaenda wapi? Unaniaibisha mimi hapa.
Mama samahani mama yangu. Mama nisamehe mama, nilikuwa tatizo.
Ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Hili ficho hilo, ficho hilo, Suko na shida mitihani, wazazi mlituficha zindonga na zinduna.
Yaani afadhali tumekukuta we dada. Mimi sijaja kuongea, nimekuja kufuata 100,000 yangu.
Na umwambie bibie uturudishie hela zetu leo, sawa? Tushachoka.
Ha! Yaani sisi tumekuja kukutunza kwenye shughuli yako, shughuli zetu hujaje kututunza, kumbe umeandaa shughuli kwenda kwa Jojo huko. Yaani nakwambiaje, mimi ninachokitaka 100,000 yangu dada, upo?
Mimi ninachotaka keki yangu leo, upo? Upo nyonyo, upo titi, ninachotaka keki yangu.
Hebu ndugu zangu nisikilizeni. Wewe una shughuli nyingine, mimi nitakuletea 200,000 si 100,000. Na wewe hiyo keki nitakurudishia keki yako na pesa nyingine kama 50,000. Kwani shughuli jamani sizipo? Nitatunza tu, nitakutunza pesa yako 200,000 nimekwambia. Na wewe nitakutunza. Kwani shida iko wapi?
Sitaki 200,000, nataka 100,000 yangu.
Na mama. Vipi wanangu?
Mama, ongea na mwanao vizuri, aturudishie hela zetu, sawa?
Mama samahani. Sawa? Najua tumevunja taratibu zako hapa nyumbani kwako. Shida huyu mwanao tumemtunza kwenye shughuli zake. Sawa? Sisi shughuli zetu hajatutunza.
Basi yasiyo maneno mengi. Hapa sasa hivi limetoka zogo. Kwa hiyo na hivyo haina shida, mimi nitawalipa. Usifanye zogo jamani. Eh? Wewe unamdai shilingi ngapi?
Mimi namdai 100,000 tu.
Na wewe?
Namdai 25 tu, ila mwanao kashindwa kuilipa. La udugu kutunzana. Kwa hiyo ninachotaka hela yangu dada.
Hiyo sio shida, mimi nitawalipa wanangu. Nioneni mimi mama yenu. Yaani msifanye haraka, hayo yameisha. Eh, wanangu.
Yaani mama, mimi naondoka kwa heshima yako wewe. Nikija siku nyingine nataka pesa yangu. Ongea na mwanao, kaa naye chini. Ninachokitaka pesa yangu, 100,000 yangu. Sitaki hiyo riba, nataka hela yangu. Maana hapa kaenda huko, kaanda shughuli kwa Jojo katoto Chalambe. Kwa hiyo mama yangu sisi katuona kama wajinga, hatuna akili nzuri. Ninachokitaka hela yangu, mwambie mwanao. Tatizo mama, mwanao anapenda vitu vya mjini afu kutoa hawezi.
Mwambie huyo.
Malipo hauna.
La ya kutunza nayo utunzwe.
Nyie mashoga zangu msinifanyie hivyo.
Wewe ushoga uwezi wala udugu hauwezi. Sasa na hii simu hii naondoka nayo. Siku utakapokuja kunirudishia hela yangu ndo nitakupa simu yako. Sawa, tuondoke. Na kesho kutwa tunakuja, tukija tunakuletea tarumbeta hapa. Hatuji hivi kama tulipokuja leo. Tunakuja na Kigoma, sawa?
Nyie mashoga nyie.
Mbona simu sikupi?
Mama pata simu basi mama, nakuomba mama yangu.
Mama simu ile.
Mama nisamee mama yangu. Nilipokuja katika jiji hili la Bongo, kila kitu mama, mambo yote yalichanganyika. Na kuona mimi ndo mimi kufuata mambo ya hapa yote na nikasahau nilotoka nayo. Mama nisamee mama, sitarudia tena mimi. Nimejifunza na kila kitu mama. Hebu nilole kwanza mwanao leo nilipozalilika. Mama nakulembela mimi. Mambo ya ng'anya siyataki tena mimi mama yangu, nitakuwa mtu mwingine kabisa yani.
Nasema hivi, kila siku nakwambia na kueleza mwanangu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na dunia. Leo umechukuliwa simu, bado vitu vingine.
Mama nitakuheshimu na kukusikiliza mamangu, nakuomba mama. Nipatie simu yangu tu mama. Mama dunia imenifunza mie.
Hilo deni mimi nitalipa.
Mama nilale kwanza. Mama sitaki ng'anya kuanzia leo mwenzako. Nakulembela mama yangu mimi.
Zinduna. Zinduna. Habari yako?
Salama, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kwa kukuamsha. Sijui naweza nikakaa.
Karibu kae.
Kumbe unaishi hapa.
Hey, niko hapa.
Mara kibao huwa anapita hapa, ila sijawahi kujua hata siku moja kuwa unaishi hapa. Kwa nini kila wakati wewe unakuwa na huzuni huzuni tu? Una matatizo gani? Unaumwa au kuna kitu kinakusumbua kwenye moyo wako? Naomba nishirikishe na mimi basi.
Hapana, niliokuwa naye ni magumu. Hata ningekusimulia sijui kama machungu yangu yanaweza kuisha.
Yawezekana mlango mmoja umefungwa, ila kuna mlango mwingine wa matumaini na wa furaha zaidi ambao hata we mwenyewe haujui. Mimi nitakwambia leo na nafikiri utafurahia zaidi ya hivyo ambavyo unavyojisikia. Najua hili haulijui, ila leo mimi nahitaji wewe ujue mama yako bado anaishi.
Hapana. Hiyo inawezekanaje? Hali ya kuwa mimi nililelewa na babangu na nishakusimulia. Babangu mpaka anafariki ameniambia sina mama, mamangu alishafariki muda mwingi sana. Hivi mimi sina ndugu yoyote, sina familia yoyote kwa sasa hivi. Na ndio maana hata siku ya kwanza ninapoonana na wewe nilikujibu majibu yale ya kalaa, kwa sababu moyo wangu una maumivu makali sana.
Mimi siwezi kukubishia kitu ambacho unakiongea, ila ukweli ni kwamba baba yako na mama yako waliachana na nyinyi mlizaliwa mapacha, Zinduna na Zindonga. Zindonga yuko na mama yako na Zinduna ndiye aliondoka na baba yake ambaye ni wewe. Sijui kwa nini baba yako alikwambia kuwa mama yako, ila mimi nakuhakikishia kwa 100% mama yako bado anaishi na napajua anapoishi, na sio mama yako tu, mpaka ndugu yako ambaye wewe unafanana naye, tena copyright.
Kama ni kweli ukinikutanisha na familia yangu tena huwa hujaniongopea, basi mimi ni wa kwako. Nitakukabidhi moyo wangu huu na kuanza tena kufanya maisha mengine. Na ukinidanganya kwa hili, wallahi lazimu nitakuchukia katika maisha yangu yote hapa katika dunia.
Karibu mwanangu. Karibu sana. Mimi ndo mama yako. Nimezaliwa wawili, tumbo moja, yaani ni mapacha wawili, wewe na dada yako. Zindonga, Zindonga.
Hii imekaaje? Imekuwa vipi? Maana niliwahi kukaa na marehemu baba, hamna hata siku moja aliwahi kuniambia kama sisi tuko zetu mapacha.
Mwanangu, baada ya ugomvi mimi na baba yako Mimi nilipompa yeye wewe, mimi nikabaki na dada yako, ndio yeye amekwambia hayo, lakini mimi bado nipo hai mwanangu.
Allah. Lakini mbona alinificha kuhusu wewe? Aliniambia ushafariki muda mrefu sana.
Ndio maana nimekwambiaje, baada ya ugomvi wetu mimi na yeye, mimi wewe nikampa yeye, mimi nikabaki na dada yako. Hasira zake ndio amekwambia maneno hayo ya uchungu. Zindonga, mdogo wako.
Ni kweli, hata si ndoto. Hata mimi mara kwanza nilihisi ndoto. Mashallah. Kumbe kweli mama. Kumbe kweli.
Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Misukosuko na shida mitihani, wazazi mlituficha kwa nini? Zindonga na Zinduna tujuani. Zindonga, Zindonga wewe, Zindonga mbona unaleta tafarani? Zindonga kila siku shike shike mtaani. Zindonga unafumaniwa na majirani. Zindonga. Zinduna mtaratibu, ana sura ya upole, hapendi kubishana huyo. Zinduna hajawahi kupigana. Zinduna